Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza imesema washtakiwa 81 kati ya 84 ikiwemo Diana Bundala maarufu kama Zumaridi katika kesi namba 12 ya kufanya kusanyiko lisilo halali na shambulio la kudhuru mwili hawana kesi ya kujibu. Hakimu mkazi mwandamizi Clesensia Mushi akisoma uamuzi huo amesema pasipo shaka mahakama imejiridhisha kwamba washtakiwa walioachiwa huru katika kesi namba 12 hawakuguswa na vipengele muhimu vinavyotakiwa kuthibitisha makosa ya jinai. Washtakiwa watatu kati ya 84 ndio wamekutwa na kesi ya kujibu kwa mujibu wa sheria, ambao ni Juma Hamisi mshtakiwa namba 5, Meshack Joseph mshtakiwa namba 33 pamoja na Daudi Manyanda mshtakiwa namba 45, ambapo hakimu mkazi mwandamizi Clesensia Mushi akairisha kesi hiyo na itatajwa tena hapo Disemba 20 mwaka huu kwa washtakiwa watatu. Hata hivyo, Mfalme Zumaridi bado anakabiliwa na kesi mbili ambazo ni kesi namba 10 shambulio la kuzuia maafisa wa serikali kutekeleza majukumu yao na kesi namba 11 ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.